Serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan, rais wa kwanza mwanamke ambaye amepata dhamana ya kutuongoza, rais ambaye amefungua mipaka na makampuni ya ndani ya wawekezaji yameanza kuona faida za mipaka hiyo.
Suluhu Hassan. Yes.
Nichukue nafasi hii kuishukuru serikali yetu, kumpongeza rais na viongozi wote wa serikali ya awamu ya sita. Lakini nichukue nafasi hii pia kushukuru wawakilishi wa Silent Ocean.
Ocean, yes. Simba wa bahari.
Unaona kushoto kwangu na kulia kwangu, hawa ni wawakilishi wa Silent Ocean. Nichukue nafasi hii kumshukuru CEO mzalendo, kijana mnyenyekevu ambaye amewekeza ndani, Salah, wengi mnapenda kumuita Kansela Salah,
Mdogo wake na GSM.
mdogo wake na GSM. Nimshukuru sana kwa moyo wake wa kuweza kuwekeza ndani ya nchi hii. Kwa pesa alizokuwa nazo angeweza kwenda kuwekeza nje ya mpaka hii, lakini ameamua kuwekeza ndani ya nchi ya Tanzania. Nimpe hongera na nimpongeze. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Ghalib MD CEO wa makampuni yote ya GSM kwa namna anavyolala usiku na mchana kuwaza kuwekeza ndani ya taifa hili. Nimshukuru. La mwisho ni washukuru wanahabari kwa kuona fursa zilizopatikana kwenye Royal Tour, na ndio maana fursa hizo zimewapelekea Silent Ocean kufungua tawi kubwa Marekani.
Yes.
Mama alikuwa Washington DC, mama alikuwa Marekani, na Silent Ocean baada ya kuona ziara ya mama na wafanyabiashara kufunguka zaidi, wakasema lazima tuunge jitihada za serikali yetu ya awamu ya sita. Wakaamua kufungua na kuwekeza tawi jipya Marekani. Tunajua wapo Uturuki,
Wapo Uturuki, wapo Dubai, wapo China.
Dubai, wapo China na sasa wameingia Marekani. Niwashukuru Silent, niwapongeze kwa kuweza kuziona opportunity tunaleta fursa. Ndio maana kwenye maisha kila siku nasema hakuna bahati. Bahati inakuja na utayari. Maana yake Silent Ocean alikuwa tayari, bahati imemwangukia na akaamua kuzunguka na opportunity. Na mimi nyamaza kidogo kuongea.
Sasa nasikia kwamba wewe sasa usikalie kiherehere cha kufanya siasa.
Na mimi ninaongea hapa nimesimikwa kama balozi na mwana familia. Nimesimikwa kama balozi na mwana familia wa Silent Ocean kuanzia leo mpaka maisha yangu yatakapoondoka hapa duniani. Swala la kuondoka Silent Ocean sahauni. Tunaona kuna makampuni wanajikongoja, wanajaribu kufanya yale yanayofanya na Silent Ocean, lakini mimi nimeona kwenye ukweli nitalisema. Huwa ndugu yangu huyu anaongea mambo mengi ya uongo. Kwa mara ya kwanza toka amezaliwa ameongea ukweli kuhusu Silent Ocean, na nikamwambia kwenye hili umeongea ukweli, lakini mengine yote ni urongo, second hand, ni urongo, second hand. Kaa ukijua katika maisha yako umeongea ukweli kwenye hili Silent Ocean.
Sasa utue na mimi niongee.
Mimi mnaniona hapa ni balozi wa kudumu wa Silent Ocean mpaka nitakapokufa. Makofi kwangu tafadhali waandishi. Tunakwenda kusimamisha dunia katika biashara. Niwaambie wafanyabiashara kokote walipo, ukitaka mafanikio na maendeleo usipepese macho. Niwaambie, ukitaka mafanikio na maendeleo usipepese macho, kwa sababu Silent Ocean ipo kwa sababu yako. Mama, maji utanipa baadaye mimi. Silent Ocean ndio ipo katika kuhakikisha inaleta biashara, dada, tumekwambia lete baadaye. Ukitaka mafanikio na maendeleo kwa wale wafanyabiashara wote wa mikoani na wa mjini, lazima mfanye biashara na Silent Ocean, simba wa bahari. Uongo kweli?
Hiyo sawa.
Naomba ongea jambo lako la ukweli kuhusu Silent Ocean. Usije kuongea mambo ya Mwambino kununua ndege, hakuna anachonunua, ni second hand. Usituambie mambo ya Rolls Royce, hakuna gari. Gari limeandikwa, gari limekuja la msaada kwa taasisi ya msaada, halijalipiwa kodi. Angetuonyesha slip ya kodi, angetuonyesha kadi ya gari imeandikwaje? Imeandikwa Wasafi Media, maana yake ni gari ya msaada ya bure.
Utue sasa ili tuongee.
Sasa uongee mambo ya msingi ya Silent, acha kuongea mambo ya Mwambino.
Mbona unaweka vigingi?
Usiongelee pumbavu. Kama tajiri ningeweza kumzungumzia hapa Harmonize ni tajiri, kama tajiri ningeweza kumzungumzia Alikiba. Usituongezee watu ambao wanataka kiki.
Umalize niongee. Habarini waandishi wa habari, ndugu zangu. Kwanza kama alivyosema Mwijaku ameongea vitu vichache vya ukweli. Hapa mwisho ameleta kuharibu mwisho. Unajua ndio inavyokuwaga. Ukimsifia, wanasema ukimsifia sio nani, mwisho anatia maji. Mwisho hapo anataka kuharibu. Nishakwambia, nishakukataza, tutavuruga hii press sasa hivi. Usimzungumzie Diamond popote vibaya.
Maskini mwenzio eh?
Nakwambia ukweli.
Maskini mwenzio.
Unalipwa hela na meseji zako ninazo.
Ana hela kunilipa mimi.
Unalipwa hela, unaomba hela kwa Diamond asubuhi, mchana na jioni.
Ana hela kunilipa. Thubutu yako. Onyesha. Hana hela kunilipa maskini yule. Mimi ndo namstiri.
Tulia.
Hajui kuandika proposal, hajui kuandika work plan, hajui kuweka concept note kwenda kwa mataasisi. Mimi namwandikia.
Hayo yote ulioandika mbona hujajiandikia wewe?
Sasa mimi natumia jina lako.
Usijiandikie wewe mwenyewe ma concept notes manini.
Hana akili. Unajua concept note.
Bwana, kama alivyosema ndugu yangu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai, lakini pia kwa kutupa nguvu mpaka leo hii tumesimama hapa mbele yenu waandishi wa habari. Na kiuhalisia kabisa tunaishukuru serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu bila yeye kutupa uhuru huu, kutupa ulinzi huu, kutupa nafasi hii Watanzania kuweza kutumia fursa ambazo zinatengenezwa ndani kwa ndani na wawekezaji wa ndani, tusingekuwepo hapa. Lakini cha mwisho napenda kuwashukuru sana wanahabari. Nyie ndio mmetutengeneza sisi. Huyu nani angemjua Mwijaku? Alikuwa na makovu yake huko Makazula mimba wapi? Nani angemjua? Hakuna mtu. Majina nataka niwaambieni vyeti vya uongo uongo, yeye anaitwa Mwijaku. Vile vyeti mnajua vinaitwaje? Kabadilisha majina na kitu tumeweka kama siri, lakini ndio pamoja nayo waandishi wa habari hamkujali, mmembeba na mpaka leo hii tuna sign na Silent Ocean ambaye ni simba wa bahari. Mimi na Mwijaku hatutaweza kukutana tena sehemu nyingine. Kwanza hapo tumekutana kwenye Silent Ocean kwa sababu
Geukeni, geukeni warembo, tuone imeandikwaje. Geukeni. Geukeni, toa rasta kama una rasta toa. Imeandikwaje?
Mwiba
Naomba mzumu. Imeandikwaje? Maana yake?
Mwijaku na Baba Levo.
Narudia tena waandishi, imeandikwaje? Mwiba. Maana yake ni Mwijaku na Baba Levo.
Yeah.
Haitatokea na haitokuja kutokea toka tumepata uhuru taifa hili. Mimi kufanya kazi na Mwehu kwa mara ya kwanza aliongea ukweli. Aliongea ukweli kuhusu simba wa bahari.
Sasa Silent Ocean.
Anaposema siku 28 mzigo unafika, basi siku 28 mzigo unafika.
Yes.
Akisema siku 14 kutoka Dubai kuja Tanzania siku 14.
Sasa ushaongea, ni muda wangu.
Hilo unaongea ukweli, ni kusifu kwa hilo.
Yeah. Kwa maana hiyo basi mimi nataka niongee wazi. Bosi wetu ambaye ndo CEO wetu anaitwa Salah ametuunganisha kwa mara ya kwanza. Nimekutana na mwehu kwenye kona ambaye ni Mwijaku, lakini kwa sababu ya tumekutana kwenye ukweli imebidi tukubaliane. Ukweli ni huu, ukweli ni kwamba Silent Ocean ndio simba wa bahari, na leo hii tunaongea na nyie, wiki ijayo tutasafiri na Silent Ocean kwenda kukagua Uturuki.
Kama ni kweli Uturuki wako na wanafanya kazi.
Wapo na kazi zinakwenda na kila kitu, kwa sababu tumeona kwa maneno, tumeona kwenye clip. Sasa tunataka kwenda kukagua mizigo ya Watanzania, mizigo ya wafanyabiashara inapopakiwa Uturuki na kuletwa Tanzania.
La pili
Tukitoka Uturuki tunakwenda Dubai.
ndio
Tunakwenda Dubai kwa sababu Silent Ocean anafanya kazi pamoja na watu wanaitwa Kilimanjaro Cargo. Kwa sababu
Kilimanjaro Star Cargo. Kilimanjaro Star Cargo.
Star Cargo Dubai tunaita Tanzania.
Tunachukua mizigo kutoka Dubai kuleta Dar es Salaam kwa siku 14, usijisahaulishe. Sasa nenda kwingine usijue.
Haya ndo maneno yaliyosababisha nikaamua kuungana naye bwana kwenye ukweli wa design hii kwamba Kilimanjaro Star Cargo.
Kilimanjaro sio Kilinganana.
Ungetulia.
Kilimanjaro Star Cargo. Unakosea shule muhimu nakwambiaga.
Nadhani ungetulia ili tuweze kumaliza hii press kwa usalama, kwa sababu naweza nikakuzabua kofi anytime.
Tukitoka Dubai
Ungetulia ili tumalize kwa usalama.
wewe mkataba kipengele cha 6 mkataba kinasemaje?
Kipengele cha sita
Tamka vizuri matamshi ya kampuni. Umeshakosea.
nataka nikwambie kitu kimoja.
Kipengele cha 6 mkataba kinasema tamka vizuri kipengele cha majina ya kampuni. Kilimanjaro Star Cargo. Ukisema Kilimanjaro Cargo.
Hii mwiba naweza nikatoa baa yangu kabakia na blue yako. Nikwambie ukweli. Usitake mambo ya ajabu. Kwa hiyo tukitoka Uturuki tutakwenda Dubai kwa ajili ya kuja kwenda kuangalia namna ambavyo Kilimanjaro Star Cargo wanapaki mizigo ya Tanzania na wafanyabiashara na kuileta Tanzania na nchi zingine za jirani. Lakini baada ya hapo safari itakuwa ni kuelekea China, ambapo tutaenda China Kwa kutumia nembo hii ya Mwiba pamoja na Silent Ocean kwenda kuangalia namna ambavyo Silent Ocean inafunga mizigo pia China na kuileta Tanzania. Baada ya hapo kuna surprises zinakuja, hatuwezi kusema hapa, lakini nataka niwaibie tu, kuna nchi zingine 5 zinakuja ambazo zinaletwa na Silent Ocean, ni kama surprise, mtakuja kuziona huko mbele. Na sisi
Usia wangu muhimu sana, wafanya biashara, waandishi wa habari, na wapeni usia.
usia tena, unataka kufa?
Haujui utakaa hadi lini kwenye biashara za uandishi wa habari.
Yes.
Haijulikani utashika kamera mpaka lini kwenye kazi yako.
Yes.
Inawezekana ukapata hitilafu, fanyeni biashara.
Yes.
Ukipata milioni milioni 2, fanya biashara.
Yes.
Agiza bidhaa zako, mzigo wako kutoka China, kutoka Dubai, bei rahisi.
Yes.
Safirisha na Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo.
Yes.
Fanya biashara ujipatie kipato cha ziada.
Yes.
Na tukitoka hapa waandishi, naomba wote muingie kwenye Costa, tunakwenda Kariakoo, tuna surprise yenu.
Yes. Yes.
Hutaki, unataka kuondoka usipate surprise, shauri yako. Je, baadaye ukalalamika Mwijaku, Mwijaku, nimewambia fursa.
Sasa naendelea ndugu yangu. Hiyo surprise nilikuwa nataka niwatangazie mimi, lakini umewahi wewe ili uonekane wewe ndio mwema kwa waandishi wa habari.
Sababu wewe binafsi.
Umeona bana? So tutakwenda hizo nchi zote kwa lengo la kwenda kuangalia namna ambavyo Silent Ocean inafanya kazi. Lakini lengo kubwa la Silent Ocean kutukusanisha mimi na Mwijaku ni baada ya kuona namna ambavyo tuna nguvu kwenye jamii. Kwa hilo tujipongeze ndugu yangu mzee. That is a good one.
Unaweza ushirikina wewe kwani kwani mkono.
Eti
Kwenye mkono hapana. Kwenye mkono unajua mlivyo washirikina.
also bana.
Toka nipige nyota yangu.
Ukiona mtu anawaza ushirikina kuanzia asubuhi mpaka jioni, tafsiri yake ni kwamba yeye ndio mshirikina anapaa juu. Lakini
Na nilipaa Zanzibar kweli. Kwa hiyo nawajua vizuri nyie.
all in all, kupitia Silent hawezi kuona, tupate picha pamoja.
Kuona naomba mrudi pia waone, waangalie hapo kwenye bana kuna kitu gani. Hii ni ishara kuwa sawa. Kabla hajaongea mtu wa Silent Ocean, nataka hapa kidogo waone, afu tumruhusu mtu wa Silent Ocean aongee kidogo. Afande na mlinzi wangu simama hapo. Nimekuruhusu. Simama hapo. Ili picha ionekane. Hapa baki wazi, simama pembeni. Nataka waone waandishi.
Nisimame.
Nataka kwanza
Wewe mwenyewe umeziba wewe. Sogea kidogo tuone nani. Tupate picha ya pamoja hapa.
umeona? Mpaka ongee kwanza mtu wa Silent afu ndio tutakuja kuongea. Hii ni ishara kuwa tumefungua dunia, tumeenda kufungua biashara. Hii ni ishara kuwa tunakwenda kuwa mabalozi na kuhakikisha tunapeleka mizigo ya wateja pale inapostahiki kwa wakati.
Kwa wakati.
Tukisema siku 14, siku 14.
14. Siku 28, 28.
Tukisema siku 28. Njoo hapo ongea mwakilishi kutoka Silent Ocean. Karibu.
Sogea huko.
Ongea, usiogope, niko hapa.
Ndugu yangu, ungechelewa kidogo tungeongea sisi ukafunga press tungenyanyuka.
Habari zenu ndugu waandishi wa habari.
Salama.
Jamani, salama itikieni.
Salama.
Kwa jina naitwa Ramadhani Mwanza, ni afisa masoko kutoka kampuni ya Silent Ocean. Kwanza niwapende kuwakaribisha katika press yetu hii, na pia nipende kuwataarifu kwamba kampuni ya Silent Ocean Cargo leo inakwenda kuwatangaza Mwijaku na Baba Levo kama ni mabrand wetu kuanzia leo.
Yaani mwamba sio na matatizo gani?
Jamani, acheni wivu, pigeni makofi.
Sisi kwa mabrand ambassador tunawaita kama hivi na posho ni mlima, tunatoa tata.
Mnaishi vizuri.
Na kwa nini tumewachagua? Tumechagua Mwijaku na Baba Levo. Silent Ocean imeangalia kwa kina, imeangalia nguvu yao katika jamii, imeangalia uwezo wao wa kutangaza. Kwa hiyo tunapenda kuwapongeza na kuwakaribisha katika kampuni yetu ya Silent Ocean Cargo. Kweli tuna furaha kubwa sana na sina mengi zaidi ya kusema. Karibuni sana Silent Ocean.
Nikumbatie, nikumbatie. Naelewa ndugu yangu, nivumilie. Ndugu zetu.
Wewe una imani za kishirikina wewe.
Lazima nyinyi mna kaida kuchukua nyota za watu. Mabibi na bwana, tunaomba picha.
Wewe una nyota. Wewe una nyota, una mwezi.
Naomba tupate picha. Naomba. Nani nitolee viti vyote. Toa viti vyote. Viti.
Wewe unapokea watu.
Sauti yenye mamlaka.
Yaani kulipo hela kidogo hizi milioni 300 unapokea kila mtu. Wewe. Hela zinaisha.
Jamani, kwa sasa ndio maisha yameshabadilika kupitia Silent Ocean. Mabibi na mabwana, uhakika wa kuongeza mke wa pili mmenipa Silent Ocean. Naomba Mwarabu.
Unajua Mwijaku na Manara ni the same. Unapata hela badala uongeze nyumba, nyumba yako bado umeishia kwenye matofali hata nanili.
Wewe kuoa hujaoa, unamchezea mtoto watu, baadaye uje umkimbie Mama Ruby.
Tulikubaliana hivyo.
Mchezee. Kwa hiyo wanawake wamesikia tabia ya wanaume huyo, eh?
Tumekubaliana mimi na mama, tumekubaliana hivyo mimi na wewe tuchezeane.
Umchezee, umchezee. Ili umchezee kisha umwache. Kawaida jamani, naomba nichukue nafasi hii kwanza kushukuru kama kuna maswali, kama kuna mtu ana swali lolote, waandishi karibuni. Tutajibu maswali tukiwa tumesimama au tukae. Haya, tunaomba viti tena haraka. Karibuni maswali. Kisha kiongoza maswali.
Wakati mnasubiria maswali,
Ngoja wanajibuza maswali. Karibu yule pale kisha.
nani? Diamond ananunua ndege kabla ya mwezi wa 8.
Achana mambo ya ndege second hand.
Kwa second hand.
Unataka kununua vitu second hand, unataka kuwaua watu.
Sasa second hand ya ndege, unajua bei?
Eti nataka kuja kufanya biashara. Kampuni gani itafanya hiyo ndege? Hakuna kampuni hata moja.
Unajua?
Ukawaue watu watoe kafara. Nafikiri hatujui mpango wako. Yaani huyu anazungumza faida. Ungeniambia Sunderland ananunua ndege ningekuelewa.
Sasa bwana,
Ungeniambia Sunderland na mbali na biashara zake ananunua ndege ningekuelewa.
nitoe tu special thanks kwa my big brother Sunderland ambaye yeye ni mmoja kati ya wateja wakubwa wa Silent Ocean. Yeye ndo hizi suti ni yeye. Na sio bwana.
Alikosa ya kumtosha ndio maana akapata ya hiyo suti turubai.
Ipi? Sasa umevaa suti kama vile blue bahari kutoka baharini.
Wewe umeona kuna suti ya draft draft.
Ni jini la bahari ya Hindi.
Hii ni corporate event, unavaa suti isiyotambulika.
Ndio sio bwana. So that is yes.
Sunderland tunakushukuru sana, umeupiga mwingi.
Yes.
Tunakaribisha maswali.
Diamond ananunua ndege, kwa hiyo akakumbishia Diamond.
Anataka kutoa kafara watu. Jamani, mmeona gari ya pili imetoka eh? Kajala tu nyeusi imeingia eh? Inshallah leo Kajala jioni anakwenda kuchukua gari zake.
Zinauzwa eti. Hapo unajua kazi gani?
Haziuzi.
Mbona kama ni ya mchongo
Leo
Yaani mnachukua mmeweka plate number afu baadaye mnaenda kuziuza.
hiyo?
Mmeona?
mimi nilikuwa usiku kwenye ukurasa wangu nitaweka kadi usajili jina gani.
Mnamuona yeye Kajala ni fara? Yeah.
Inshallah leo saa 2 usiku Kajala anakwenda kuchukua. Na Kajala anajiandaa kufanya biashara na atafanya biashara na Silent Ocean.
Yes.
Karibuni maswali.
Diamond ameshafanya biashara na Silent Ocean. Nakumbuka Silent imeenda.
Haramia hawezi kufanya biashara.
Subiri, walienda bado, walienda kushusha mizigo kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo ndio utulie. Alafu ukisikia eti ndege second hand, unajua bei ya second hand ndege ni shilingi ngapi?
Karibuni maswali. Anataka kuwatoa kafara.
Bilioni 4.
Karibu wewe, yule pale swali. Karibu. Karibu na swali. Uliza karibu.
Kwanza hongereni kwa kuweza kuwa brand ambassador, lakini tunataka tufahamu kulikuwa na ugumu gani kwa kukutanisha watu wawili, ili maanake tukafahamu mawasiliano yenu kwenye mitandao ya kijamii, umeweza kutengeneza timu ambazo zinakupeni faida na hata mitaani huenda zikawa kwa faida mafans wenu.
Sisi hatupatani kwanza, hatujaungana.
Kwanza tujaungana, yani hiyo sitaki kusikia hicho kitu.
Silent Ocean wanasimamia ukweli, kwa sababu ni wa kweli. Kwa kuna ukweli unasema. Sijawahi kuongea urongo, nikiongea kitu cha kweli. Kwa hiyo kuna ukweli naye akisema ukweli siwezi kumkataa mtu akisema ukweli. Kwa hiyo kwa sababu wote tunaongea ukweli, Salah akasema wote mmeongea ukweli, kaeni pamoja. Kwa hiyo hii Silent Ocean.
Kwenye Silent Ocean peke yake.
Lakini msije mkanifananisha mimi na huyu.
Wala hata mimi, yani usije ukaroga.
Na degree mbili, na division 1 form 6 na division 1 form 4.
Jina la vyeti, jina wewe ndio Mwemba.
Mwemba Baton Mwemba Mwijaku. Umeona?
Wewe ndio Mwemba.
Kwa hiyo naogopa msifananishe na huyu.
Huyu ndio Mwemba. Unajua vitu unaona kama ni kwa sababu tu serikali na bwana acha vijana waendelee. Wewe ni Mwemba. Utakuwa ni mwewe wewe unaenda kufoji vyeti, unachukua majina ya watu, mwisho unaweka Mwijaku. Hebu tuendelee ndugu yangu bwana.
Kwa ina maana unaenda kwenye timu zenu kwanza kwa na support kwa maana ya Diamond na Harmonize na kuwa na
Hana elimu yoyote.
Jamani, vituko kweli.
uhusiano
Nani?
kwa hiyo ukizungumzia Harmonize, kumzungumzia Diamond na Mwijaku, kumaanisha Harmonize kumzungumzia Diamond.
Vituko sana.
Yaani mimi namzungumzia mtu ambaye mshirikina mpumbavu huyo Mwambino.
Hivyo unaniambia mambo unaongea mambo ya vilandage tena.
Wewe unajua mambo Mwambino, mshirikina hajitambui.
Kilandage, mtu ambaye ni loko ameshindwa kujaza Kenya, Mombasa, kapata mabausa tu kama vile amepata mabausa kwenye
Mtu ambaye mwenye roho mbaya, mwenye roho mbaya. Swali lingine la msingi.
show ya Kilandage ya Kenya, tani nyingi kuliko mashabiki tani.
Jamani, mwisho wa mwezi huu tukutane uwanja wa Uhuru. MC ni mimi peke yangu pale. Na yeye Harmonize ataperform nyimbo 60 kwa masaa 4. Na mimi ndio nitakuwa MC. Hakuna MC sijui msanii wa kusupport, ni yeye wapi.
Uhuru ikijaa mniue.
Dharau zako zitakuponza.
Ukiona uwanja wa Uhuru umejaa kwenye hiyo show, mniue.
Sawa, na mimi nitakuwa kwanza kupiga mawe.
Sawa.
Tupo hapa kwa sababu ya Silent Ocean kwa kweli.
Ocean, yes.
Kilimanjaro Star Cargo.
Hapo tunakubaliana.
Kuna wimbo tu hapo burudani. Kuna wimbo Waviankuru mama, waviankuru mama na Silent Ocean, Silent Ocean.
Silent Ocean, Silent Ocean, Silent Ocean.
Waviankuru mama, Kilimanjaro Star Cargo, Kilimanjaro Star Cargo. Ukitaka kuchukua bidhaa yako mama, Silent Ocean, Silent Ocean.
So hivyo. Subiri basi wewe soma muziki.
Ukitaka kusafirisha mzigo kutokea China jamani,
Silent Ocean,
Silent Ocean, Silent Ocean. Ukitaka kusafirisha mzigo kutokea Uturuki, Uturuki.
kutoka Dubai mama. Dubai twende Dubai. Dubai. Ukitaka kusafirisha mzigo mama kutoka Dubai mama, Kilimanjaro Star Cargo, Kilimanjaro Star Cargo.
Ukitaka kusafirisha mzigo kutoka Kilimanjaro, Kilimanjaro.
Ukitaka
Utaimba mwaka huu. Nishamwambia hamna hela ya bure, anaimba atafanya kila kitu. Tegemea eti kwamba tusaini mahela hapa ya Silent, eti kwamba eti wewe unakula, utaimba, utafanya kila kitu, utacheza, utakata huko.
jamani, una swali lingine?
Tumeona umeenda na mtoto Baba Levo, tumeona Mwijaku juzi ameenda kwa Harmonize, lakini akaweka hadharani kwamba ameenda kuvuta matajiri.
Milioni 20 nimechukua.
Hawezi kupewa 20, nakufa mimi hapa hapa, nakufa hapa.
Milioni 20.
Ee Mungu, kama amepewa hela ikavuka shilingi milioni 2, niue hapa hapa. Leo 20 niue. Mimi najua kila kitu. Sikizeni niwaambie kitu kimoja. Huyu ameenda kuziba, H Baba amedhulumiwa hela zake. Huyu kaenda kuziba lile gepu kuhakikisha malalamiko ya H Baba yasifike kwenye jamii vizuri, ndio kaenda kuharibu. Unapewa milioni 2 unavuka na mimi naambia, nataka niwaambieni ukweli.
Mimi
Huyu Mwijaku huyu kama Kilandaga anaendelea kumwamini, anamuingiza kwenye matatizo. Nawaambieni ukweli. Kwa sababu yeye wewe unamjaza kama ni mkubwa, anaenda Kenya hapati watu.
simalize.
Unaona bana? Anaenda kumpiga ngumi mchekeshaji wa watu, mtu amejifanya. Yaani ni vitu vya hovyo jamani.
Ukileta utapeli tunakupiga. Hata wewe nitakutwanga muda si mrefu.
Wapi?
Hapa ukiendelea kuongea upumbavu nakutwanga.
Wapi?
Shehe, nimemwambia vizuri ndugu yangu yule wa Mwanza na midevu yake kama stiliwaya. Nimemwambia vizuri tu anachotakiwa kufanya.
Unamuonea?
Kuna basi linaitwa la Jimunisi linatoka Mwanza na kuja Dar es Salaam. Aorodheshe vitu anavyovitaka, vitu anavyohisi vinaweza vikampa maisha. Mimi nitamlipa pesa nimechukua, nitamlipa. Akishindwa kupandisha barua yake, basi atafute hata email aniandikie. bartonmwemba@yahoo.com, aniandikie email inifikie.
Mwemba sio yeye.
Ikinifikia, mbali na hicho, nimevuna silent, nimevuna kwa Harmonize, msanii mkubwa Afrika, nitamlipa. Nitamlipa. Mambo ya Silent Ocean, nina hela.
Bwana, mwenye swali
Mwene swali?
Kwa kweli Harmonize amemdhulumu Mwijaku.
la kuhusu
Hapana, hawezi. Wewe msanii unapandaje kwenye stage? Huyu tumuuliza ni msanii. Wewe unaweza kupanda kwenye stage hujapewa hela?
kama mtu unamwamini unapanda utalipwa baadaye.
Umekuwa mweu.
Sasa mtu una
Swali lingine.
Mwijaku, umewashauri vijana kwamba sasa hivi waangalie namna ya kufanya biashara kwa sababu mambo ya ajira tunayofanya yataisha. Wewe kama chawa ukitarajia kwamba uchawa unaweza ukaisha, unafanya kitu gani kwa ajili ya?
Mimi ndio tayari rasmi sasa nimeingia kwenye biashara kwa sababu tayari niko Silent Ocean. Na umesikia Boss Salah CEO anatusafirisha kupeleka Uturuki, anatusafirisha kupeleka China, kupeleka Dubai.
yeah.
Mbali na kwenda kuona jinsi gani Kilimanjaro Star Cargo na Silent Ocean wanafanya kazi, na sisi ndio tunakwenda kufanya biashara.
Kado huyo kado. Kado.
Soon mtaona tunatangaza biashara zetu na nyinyi mje kutuunga mkono. Tutawaambieni location. Salah uwaga anataka watu wenye mafanikio.
Moja kati ya masharti ya kwenye mkataba wetu, moja kati ya masharti bosi amesema kwamba atakata percent kwa ajili ya kuja kuifanya kama si kuigawa kwa ajili ya kufanya biashara. Unaelewa, kwa sababu anajua kwamba sisi hela yetu, hela ikiingia kwetu tuna mambo mengi yanahitaji hela. Bado tunajenga, bado tunafanya. Kwa hiyo anajua hela itaingia na kuondoka. Lakini kama akituwekea kwenye biashara, tutakuwa tunachukua kwenye biashara na kwenda kufanya hivyo vitu vyetu vidogo vidogo. Tumekubaliana na bosi wa Silent Ocean, ni mtu mwema, ni mtu mzuri, ametupa riski vijana, au sio bwana? Wote mimi na Mwijaku hatuna elimu yoyote. Mwemba huyu sio Mwemba.
Wewe huna elimu. Sema mimi sina elimu.
Cheti, kile cheti kimeandikwaje?
Mwemba Barton Mwemba.
Sasa wewe ndio Mwemba. Wewe ndio Mwemba.
Ndiye Mwemba aka Mwijaku.
Sasa mimi next week taonesha Mwemba ni nani. Au sio bwana?
Bosi anataka kujibu swali lako.
Ya katika
Inuka choka hapo, usiogope zingati hizi. Sishazoea. Sogea huko.
Sasa najibu tu.
Ajibu kwenye mic hapa sasa ushamaliza.
ya shukuru ndugu mwandishi wa habari kwa swali lako. Ya napenda kuongezea kumwelezea Mwijaku kuhusu biashara. Biashara labda niseme nisaidieni waandishi wa habari. Biashara sio Mwijaku, sio Baba Levo, sio nani. Kwa aina yote Silent Ocean itakupa njia, itakuelekeza jinsi ya kuanza, itakusaidia kusupplier zaidi. Kwa hiyo wapo waandishi wa habari wengi mnafanya nao kazi, wapo waimbaji wengi. Kwa hiyo hata wewe pia njoo, tuko Lumumba pale katika ghorofa hapo yetu namba 1, namba 7 na namba 5. Fika pale, Tutakusaidia jinsi ya kupata supplier, tutakueleza jinsi gani ya kukusaidia jinsi ya kusafirisha, tutakwambia mzigo huu unafika kwa muda gani, utalipia kiasi gani. Kwa hiyo nikushauri ndugu mwandishi wa habari, usitoe mfano tu kwa Mwijaku, hata wewe pia sio kupata nafasi. Na uzuri wa faida ya China, watu wote ambao wanaanza biashara ya China hawakuanza na milioni 500 au 200, hapana. Ukiwa na milioni 3 hata milioni 5 tu unaweza kuanza biashara ya China. Kwa hiyo niwakaribishe ndugu waandishi wa habari pale Silent Ocean. Karibuni sana kwa yote ambaye atakuanza kufanya biashara China, Dubai, Uturuki, sisi tupo, tutakuelekeza kila kitu, na naamini mtajisikia fahari kuona kuna mwandishi ametoka hapa akaanza kuagiza mzigo
Tena useme mimi ni mwandishi nilikuja kwenye presi ya Mwiba.
Yes.
Kwa hiyo wewe utapewa first priority. Naomba discount wapewe hawa waandishi watakaokuja kufanya biashara.
na kutakupa discount mwandishi yote ambaye kutoka hapa atakaa mtu wa kwanza kuagiza mzigo kwenda Silent Ocean Cargo. Karibuni sana.
Nipigeni makofi, nimeombea opportunity. Mnaenda kufanya biashara za makamera, memory card, mnanunua kule mnakuja kuongeza.
Tupokee maswali matatu ya mwisho ili tuweze kwenda.
Mkataba muda gani?
Nimekwambia mpaka tunapoteza uhai wa dunia hii.
Hizi ni mpaka tunakufa.
Mpaka tunakufa. Yaani nikifa na mkataba utaisha. Na sasa unamjua Salah akisema lake. Unamjua Salah akisema lake.
Sisi tumesaini mpaka tunakufa.
Kwa mpaka tunakufa. Siku nitakayoingia duniani jueni Silent ndio nimemalizana nao.
Na hiyo ni mwiba.
Milioni mia, hiyo ni inalipwa Mwiba, milioni 300 inalipwa Mwiba.
300 dola 150,000 ni kama milioni 300 na kitu. Na nadhani cha msingi cha tusiconcentrate sana kwenye hela, itawatoa kwenye njia. Sababu hizi hela mtaona sasa
Taumia.
Nagawana kwa sawa. Gawana sawa.
kwa sababu ni mwiba tunapiga kwa hiyo hamna mtu anaweza kumdhulumu mwenzake, kwa sababu kwenye account ili hela itoke lazima tusaini wote wawili. Au sawa?
Karibu. Huyu ana swali la mwisho.
Nikifa hela zote anapewa watoto wangu.
Ndio.
Kwanza hongereni kwa kinachofanyika, tembezi ndio kuonekana. Kampuni ni kubwa inawaamini, lakini kuna story juzi Mwijaku kwenye nani Baba Levo kwenye party ya Salama sema kwamba umenunua usafiri mpya na ulikutana na Mwijaku sehemu akawa ameishiwa mafuta ukawa umemsupport.
Yeah. Yes. Yeah. Yes.
Ilikuwa ni kabla ya kusaini mkataba na Silent.
Hiyo nilikuwa tumesha saini, tumeshapewa, wametu approach. Juzi mimi nimenunua Benz nyeupe.
Iko wapi? Wewe gari kila siku gari unapewa siku mbili unauza milioni 1.
Sasa mimi si mfanya biashara.
Sio mfanya biashara, huna gari.
Mimi ni mfanya biashara
Tuonyeshe gari, huna gari.
don't
Gari tunategemea kupewa na Salah wote wawili. Usije ukasema hilo gari tunapewa na Salah ni ya kwako.
sawa.
Na kuonya. Tajiri alituambia nitawapa magari mawili, kila gari litakuwa
Yeah. Kwa akitupa kwa Salah akinipa gari linakuwa la kwako ni langu.
la kwako, lakini
Sasa subiri basi.
usijinadi umenunua, una hela utoe wapi mcheza kamari wewe?
Swali lako linarudi kwenye swala la mafuta.
Asante sana waandishi. Jamani, tuingie waandishi, tuingie kwenye Costa.
Ni kweli aliishiwa mafuta. Aliishiwa mafuta.
Kuna mwenye swali?
Hawana, wamemaliza. Tuingie kwenye Costa.
Swali kuhusu Silent bana, tulia basi yako. Swali kuhusu Silent Ocean.
Hawana, wameelewa wao tu kwenye biashara tarajiwa.
Swali langu pengine kwa Mwijaku na Baba Levo.
Yeah.
Hongereni kwa kuwa mabalozi wa Silent Ocean. Pengine mmejiandaaje kwa kuhamasisha watu kutumia huduma za Silent Ocean?
Yes. Hiyo nitakujibu mdogo wangu. Sisi kazi ya kubrand vitu tumeifanya kwa kipindi kirefu sana. Umeona bana? Huyu bwana Mwijaku amembrand Kilandage kwa kiasi kikubwa sana. Au sio bwana? Kwa tunaamini sisi kazi kubwa tutakayokuwa tunaifanya ni kutangaza yale yanayotendwa na Silent Ocean pamoja na Kilimanjaro Star Cargo katika nchi yetu ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Na tuko vizuri na kazi mtaiona.
Saizi waandishi, naomba kwa heshima na taadhima, hilo kao usiwe na wasiwasi. Yaani mpaka kwenu na Chingwe watajua Silent wanafanya nini. Waandishi wa habari nje kuna Costa, tuna surprise yenu.
Sababu Costa waandishi tuko wengi.
Mnatosha.
Mnatosha bwana Kofi.
Je, hata kama mjatosha tunaita Costa nyingine. Tunaenda Kariakoo pale Big Boy. Asanteni sana waandishi wa habari.
Naomba kitu kimoja. Harakati za Bongo yuko wapi? Harakati za Bongo? Harakati. Namtafuta harakati mwenyewe. Hajafika. Lazima awepo hapo kwa sababu we need na Mula. Mula yuko wapi? Samisago. We need, tunahitaji kujua hizi mic hizi, hawezi kutuhesabia mic kwa sababu Tutafanya payment kwa kutumia mic.
Kabisa.
Na kiuhalisia sisi tumeamua kile tunachokipata tunashare na nyie.
Tushare na nyinyi ndugu zetu.
Kwa lakini kuna watu waga ni wajanja wajanja. Anaweza kaleta mic hapa, naitwa A Digital, halafu kumbe hana laptop hana nini.
Haja hapa tuone
Tunakuwa tunaingia kwenye Costa, ukiingia kwenye Costa tutajulia huko.
what link. Tunakutana kwenye link.
Wewe unajua tunachokifanya.
Ukienda kwenye linki unaniona, ukienda linki ukituma unaniona. Mmeishi vizuri.
Huyu hapa tutamkabidhi kazi kubwa hapa harakati za Bongo kwa ajili ya kuhakikisha.
Naomba niwashukuru sana waandishi wa habari.
Twendeni.
Mungu atuingie kwenye Costa.
Twendeni kwenye Costa.